Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Biteko leo tarehe 29 Disemba 2023 amezindua zahanati ya Bungoni iliyopo mtaa wa Mafuriko Ilala jijini Dar es Salaam na kuwataka wananchi kutumia fursa ya uwepo wa huduma ya zahanati hiyo kutumia huduma badala ya kwenda mbali kufuata huduma za afya. Aidha, amewataka wananchi wa Ilala kumpa ushirikiano mbunge wao kwa vitendo na kumpongeza kwa kazi kubwa anayofanya kuleta maendeleo kwa wananchi wake na kuwataka viongozi wengine kuiga mfano wa mbunge huyo kufanikisha ujenzi wa zahanati hiyo na kukemea wachache wanaojificha kwenye kivuli cha taratibu cha kuchelewesha maendeleo.
Nishukuru sana taasisi ya Africa Relief Organization kwa kushirikiana na ofisi ya mbunge wa jimbo la Ilala, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala na ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kwa kufanikisha ujenzi huu ambao utahudumia wananchi, nimeambiwa zaidi ya 12,000 ndani na nje ya Ilala. Zahanati hii itatoa huduma kwa wagonjwa walio hapa hapa Ilala na wale watakaotoka nje ya Ilala, na itatoa huduma za maabara, huduma za baba na mama na mtoto, huduma za kujifungua, huduma ya chanjo na kliniki kwa watoto walio chini ya miaka 5, huduma ya uzazi wa mpango pamoja na huduma ya ushauri nasaha na kupima virusi vya ukimwi. Hivyo naomba nitoe wito kwenu wananchi wote wa hapa Ilala kutumia zahanati hii kupata huduma hizi badala ya kwenda umbali mrefu kuzifata wakati ziko hapa. Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma kwa umbali ulio mfupi zaidi. Na serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa kituo cha afya cha kisasa cha ghorofa 5 katika kata ya Mchikichini yenye thamani ya shilingi bilioni 5.3, ambapo kufika Julai 1, 2024 kitaanza kutoa huduma kama kinavyotoa huduma hiki cha hapa. Hivyo ninawaomba mtumie nafasi hii kutumia huduma hizi kwa ajili ya kupata huduma za afya ili tuwe na jamii yenye afya bora zaidi na tuweze kuwahudumia watu.
Ujenzi wa zahanati hiyo ulianza mwezi Februari mwaka huu kwa jitihada za wananchi na baadaye serikali, na umegharimu kiasi shilingi milioni 351 ukihusisha gharama za ujenzi, samani, dawa na vifaa tiba, na umefadhiliwa na African Relief Agency na taasisi ya Rahma International kutoka Kuwait na inamilikiwa kwa 100% na serikali.
Kwa wananchi wa Ilala, ninafahamu mmeambiwa hapa na nimemsikia daktari wakati anasoma taarifa. Wilaya yenu ya Ilala ni kubwa kwa idadi ya watu. Nilikuwa nasikiliza idadi ya watu wa Ilala, mko 1,600,000 90 na 1,649,912. Nimeangalia mnaizidi mikoa mingi hapa nchini kwa idadi ya watu. Ilala ni kubwa kuliko Njombe kwa idadi ya watu. Ilala ni kubwa kuliko Katavi, ni kubwa kuliko Iringa, ni kubwa kuliko Songwe, ni kubwa kuliko Lindi, ni kubwa kuliko Rukwa. Lakini Ilala kwa idadi ya watu inakaribiana na mkoa wa Mtwara. Lakini idadi ya watumishi tulionao kwenye sekta ya afya wako 1196. Maana yake ni nini? Watoa huduma wa afya tulionao, tunao wajibu kama wananchi wa kuwapa ushirikiano ili watuhudumie kwa furaha. Ni wachache kwa idadi, lakini wakimotishwa wanatoa huduma iliyo bora zaidi. Ninafahamu wakati wa kuugua tunatofautiana subira. Kuna mwingine akija hospitali kichwa kinamuuma au tumbo linamuuma. Kwa asili mwanadamu ni mbinafsi, ataona wengine wote walioko pale hawaumwi ila yeye, na atatamani wengine wote waachwe kuhudumiwa, ahudumiwe yeye kwanza. Mtoa huduma akianza na yule aliyefika wa kwanza, yeye akaona na kwenye dawati, atadhani yeye hajatendewa haki na pengine anaweza kutoa lugha ambayo haifai. Kufanya hivyo tutawavunja moyo wale wanaotupa huduma. Dar es Salaam na Ilala, watumishi tulionao hawa tuwapeni ushirikiano, tuwasikilize maelekezo yao. Tunafahamu kuwa ni wachache kwa idadi, lakini kwa kuwa wamefundishwa vizuri watatuhudumia vizuri. Nimeingia hapa nimeona jambo la furaha sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Naibu Spika. Nimeona wakina mama wamejifungua, wana furaha. Mmoja akaniambia nimejifungua kwa operation, tena nimefanyiwa hapa hapa. Mwingine akaniambia nina mtoto wa kiume. Wametabasamu. Kwa nini? Huduma hii wangeipata mbali.
Tungekuwa na watu ambao wamevunjwa moyo, watoa huduma hawa watu wote pengine wangepewa rufaa ya kwenda mahali pengine, lakini tunamshukuru Mungu wote wamejifungua hapa kwa.
Mimi ni Shuruna Haji, endelea kufuatilia Daily News Digital.